Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Leo baada ya kumaliza kuzungumzia sunna zilizoko ndani ya swala, tulizungumza sunna ziko aina tatu zinaofungamana na swala: kabla ya swala, ndani ya swala. Sasa tuanza sunna baada ya swala. Yaani ukimaliza kuswali swala haswa ya faradhi, je, sunna ni kufanya kitu gani? Na hapa utaona watu wakimbia sunna kwa kufanya sunna. Si sunna kuacha sunna kwa ajili ya sunna, bal kule kuacha sunna kwa ajili ya sunna ni kutothamini sunna. Napenda hii darasa, watu wengi wanakosea kwa kuwa na hamu ya jambo ambalo kwamba sunna ni kinyume na vile wanavyofanya wao. Ni sunna unapomaliza kuswali swala ya faradhi, kwanza ulete istighfari mara tatu, astaghfirullah, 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 kitu cha kwanza. Kisha huku wapangusa paji lako namna hii hivi namna hii, alafu wasema Allahumma anta salam wa minka salam fahayyina rabbana bisalam wa adkhilna daraka dara salam tabarakta wa ta'alaita ya dhal jalali wal ikram. Ni sunna useme maneno kama haya baada ya kumaliza swala ya faradhi. Kisha Allahumma la mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta wala radda lima qadaita wala yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu. Ni sunna ukimaliza kuswali uyaseme maneno kama haya. Kisha Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukurika wa husni ibadatik. Kisha usome Ayatul Kursi kila baada ya swala faradhi. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema mwenye kusoma Ayatul Kursi dubura kulli salati, baada ya kila swala ya faradhi, lam yamna'uhu dukhul aljannati illa almaut, hakina kinachomkataza yeye kuingia peponi ila ni kufa. Manake pepo ya kusubiri wewe kufa tu uingie peponi. Kisha bismillah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa huwa arrahmanur rahim, allahumma dhhab anni alhamma wal hazan. Baadhi ya riwaya, lakini hii si mara nyingi, mara nyingine Mtume swalla sallam alikileta. Lakini ukimaliza Ayatul Kursi utaleta zile tasbihat 33, subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33. Kisha kukamilisha 100, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema mwenye kufanya mambo haya, yani akasema subhanallah mara 33 baada ya swala ya faradhi, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33, Akasema ya kukamilisha 100, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir ghufirat khatayahu wa in kanat mithla zabadil bahri, atafutiwa madhambi yake hata yale madhambi yakawa ni mengi mfano wa mawimbi, povu linalopatikana kwenye mawimbi ya baharini. Lile povu lingi kushinda yale mawimbi yenyewe. Hapa tumeona kuwa si sunna, nataka mufahamu, si sunna kwamba ukimaliza kupiga salamu uinuke uswali sunna. Ndiyo, ni sunna kuswali raka baadia kwenye swala ya isokuwa ya alfajiri na alasiri. Ni sunna kuswali baadia isokuwa swala ya alfajiri na alasiri, lakini hii baadia inakuja baada ya hizi dua. Ina maana wewe saa ingine utakuta baadhi ya watu ikipigwa salamu nini, pengine msikiti ule utaleta adhkari, yeye atainuka aswali. Kule kuinuka wewe kuswali ni kukhalifu sunna. Sunna mwanzo ulete hizi adhkari, usilete kwa sauti. Ikiwa wewe kwako waona kuleta adhkari kwa sauti haisihi, usilete, welete kwa siri tu, astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam minka salam. Sasa hebu niambie, lau sikuletwa kwa sauti watu wangejuaje? Wengi wamejifundisha kwa kusikia, hawakujifundisha kwa kusoma, na wengi leo hawajui hizi adhkari kwa kuwa hawazisikii. Kwa hiyo si sunna, narudilia tena, ukimaliza tu kupiga salamu katika swala za faradhi uinuke uswali sunna, bali sunna ni kuleta hizi adhkari mwanzo, kisha utaleta astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh. Na hiyo ileta baada ya kusema baada ya kuwa umemaliza kusoma hizi subhanallah subhanallah na ukamaliza 100, ndio kisha wasema. Ndio ukaona zamani misikiti yetu ilikuwa mtu akishakumaliza hizi usema tabarakallahu taala amin, usali wa Mtume Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad, kisha alhamdulillahi rabbil alamin astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh. Leo watu wameikimbia, ifai. Hey! Ya akhi, astaghfirullah ifai, ifao ni ipi? Toboa kutaja majina ya vyama. Nani alokataza kuwa haifai kumtaja Mwenyezi Mungu kwa sauti? Mwenyezi Mungu katika Qur'ani amesema la yuhibbu Allahu aljahra bisu'i min alqawl, Mungu hapendi neno baya tu litolee sauti bas bas liso tena, hata hilo sema neno baya, illa man dhulim, alodhulumiwa ana haki apige kelele, alodhulumiwa ana haki apige kelele. Sasa wewe unikataza mimi pia nsilete adhkari kwa sauti? Yahi, masikitiko makubwa haya Waislamu tulionayo. Yaani mtu asimame, lengo watu waleta dhikri, watu wamtaja Mwenyezi Mungu kwa sauti, wataka kutaje wewe usokuwa na heshima na adabu? Ikiwa hutaki atajwe Mungu, wewe una adabu kweli? Wataka nani afaa kutajwa kwa sauti ikiwa si Mungu? Usiingie kwa hapo bosi, wewe ulioketi mlangoni usiingie kwa hapo tafadhalini. Huo mlango si wa kuingilia, ni wa kutokea peke yake. Dhikri katika Qur'ani haikuja ila sehemu chache kukwambia wewe peke yako, wadhkur rabbaka Fi nafsika. Lakini aya nyingi zimekuja kwa pamoja, wadhakirina Allaha kathira, wenye kumtaja Mwenyezi Mungu. Sasa kila mmoja mtaja kwa siri, fadhkurullaha dhikran kathira wadhakirina kathira. Ona kila ikija yazungumza kwa wingi kwa wingi kwa wingi kwa wingi. Kwa nini wewe utake mtu ataje peke yake? Wewe ya kuudhi nini dhikri? Hebu niambie, ile dhikri ya kushawishi kitu gani? Ya kubabaisha kitu gani? Ya kutoa wewe ikiwa watolewa timing na dhikrullah, kitu gani wewe kitaweza kukupa tumanina, faraja? Na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani asema alladhina amanu. Sikiza vizuri hapo, kipimo ni hichi: alladhina amanu, wale ambao kwamba wameamini, watatmainnu qulubuhum, na zikawa zatulia zile nyoyo zao. Kwa nini? Mikutano ya siasa, mikutano ya mipira, mikutano ya biashara. Watatmainnu qulubuhum bidhikrillah, hazitulii zile roho zao, nyoyo zao ila kwa dhikrillah. Ya Rabbi, kuna kingine cha kutuliza nyoyo? Sikiza, ala, jua na kutanabahi wewe, bidhikrillahi, ni kwa dhikri ya Mwenyezi Mungu peke yake, hakuna jingine. Tatmainul qulub, hakuna kinachotuliza roho ila dhikrullah, hakuna. Ingekuwa Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani, ala tatma'innul qulubu bidhikrillah, jua nyoyo zatulia kwa dhikrullah, ingekuwa kwa dhikrullah na ghairu dhikrullah. Lakini ilipotangulizwa ala bidhikrillah, jua ni kwa dhikri ya Mwenyezi Mungu peke yake, manake hakuna kingine chaingia katikati yake. Kuna tofauti katika lugha ya Kiarabu unaposema ala tatma'innul qulub bidhikrillah, jua nyoyo zinatulia kwa dhikrullah, maana yake na kwa ghairu dhikrullah. Lakini Mwenyezi Mungu aliposema ala bidhikrillah, ni peke yake kwa dhikrullah, hakuna kingine. Tatma'innul qulub, nyoyo zatulia. Ikiwa wewe moyo wako hautulii, wasikia dhiki watu wakimtaja Mwenyezi Mungu, upekue moyo wako, una kasoro. Kama yule ambaye kwamba anapokula ndimu, kama mimi kila ndimu sijui nina allergy, tutamwambia usile ndimu. Sasa na wewe ikiwa dhikrullah ya kupa allergy, upekue moyo wako, uangalie moyo wako una tatizo gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alieleza kwamba shetani akisikia dhikrullah anashopoka sehemu kama ile, idha massahum taifun minashaitani tadhakkaru fa idha hum mubsirun, yani tadhakkaru, yani wanamkumbuka Mwenyezi Mungu. Sasa kumtaja ni zaidi ya kumkumbuka. Je, kutaja na kukumbuka, anayetaja na mtu akwambie tu nimekumbuka bila kutaja, yupi anaaminika zaidi? Mmoja ametaja haswa, mmoja hakutaja. Yupi utamwamini kuwa huyu amekumbuka? Aliyetaja. Mwaka gani imebadilika kuwa dhikrullah imekuwa ni bid'a? Na hata Ibn Taymiyyah alipoulizwa, maana kuna watu hawana wanaoamini ila watakao wao, akaambiwa nini hukumu ya dhikrul jamai, kuleta dhikri kwa pamoja? Akasema yudhakkiru lghafilu wa yuallimu ljahilu, humfundisha asiyejua na humkumbusha aliyesahau. Pale unaposikia astaghfirullah, astaghfirullah, kweli kunatakana astaghfirullah. Allahumma anta salam, kweli kuna Allahumma anta salam. Allahu la ilaha, kuna ayatul kursi. Lakini ajabu, watu wamekwenda kutiwa chuki na kuchukia kuleta dhikri, kumtaja Mwenyezi Mungu kwa sauti. Wamekuwa huenda kutaja vitu vingine, niseme siseme, sema hilo watatoa sauti. Lakini akiwaambiwa mtajeni Mwenyezi Mungu, kila mmoja uona aibu. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba, Wakiwa Mina, udhkurullaha hatta yaqulu almunafiquna antum muraun, mtajeni Mwenyezi Mungu mpaka wale wanafiki waambie wapenda kujionyesha. Yani mtajeni Mwenyezi Mungu mpaka wanafiki waseme nyinyi mwapenda kujionyesha, maana yake mtajeni kwa sauti. Kwa hiyo si sunna, narudia tena, baada ya kumaliza kuswali uinuke uswali sunna, bali ni sunna baada ya kumaliza kuswali ulete adhkari mwanzo. Yoyote anainuka baada ya swala anataka kuleta kuswali sunna kisha alete adhkari, huyu amekhalifu sunna. Sasa wewe usiwe na haraka kuinuka. Kuna watu liwainushao hukimbia ile Fatiha, akisikia Al-Fatiha, mimi sitaki. Usisome. Kama kuna watu kukiletwa maiti hapa, akipewa Qur'ani, astaghfirullah, utaona kama amepewa kondom. He, tukua soma ile Qur'ani, mwambie Mwenyezi Mungu, mimi nasoma, usimpe huyu maiti yangu tu. Lakini mtu utamwona uogopa kusoma Qur'ani. Sisi twajua kila kitu, innamal a'malu, maiti haitomfikia ile Qur'ani mpaka umnuilie. Usimnuilie wewe, waona haiswihi, usimnuilie, lakini jisome wewe mwenyewe ile Qur'an. Lakini utamwona mtu yuogopa, ukitoa miswahafu hapa watu bwana, kuna maiti hapa, kona nimsomee maiti Qur'ani, mimi sisomi. Wewe usimsomee maiti, wewe jisomee wewe mwenyewe. Lakini uogopa. Jamanini, tunataka tusome sura tu Yasini, utamwona mtu hataki. Soma Yasini, usimpekee maiti, si ni khiari yako? Kwani yule maiti atapata thawabu bila wewe kumwambia ya Rabbi mpe hizi thawabu huyu maiti? Unapotoa pesa sadaka, kama hukunuilia sadaka hii nimfikie babako, itamfikia? Si mpaka unuilie. Na ile Qur'ani mpaka unuilie, na ile swala ya Mtume mpaka unuilie. Sasa lakini wewe wakasirika, mtu akupa Qur'ani akasirika, ataka kupa nini? Bangi? Ya kipokeo. Kuna watu wallahi utashangaa, yani wao jambo la kheri yeye ndo alikatao, jambo la kheri yeye ndo alipingao. Fika hadi mtu mpaka akasema, he, ni uleta takbira katika kuzika maiti, tulete nini? Vigelegele? Takbira ya Idi. Alokuambia wewe takbira ya Idi peke yake ni nini? Ukisafiri, Mtume swalla sallam alikuwa akipanda mlima kabara, akishuka sabaha. Gari ikipanda mlima Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ikishuka subhanallah, subhanallah. Ni Idi pia ile. Hey, someni jamanini, si kila kitu tutaka kuzungumzwa tu, si kila kitu tutaka kupingwa tu, haswa vijana hudathaul asna. Miaka mwanzo mwanzo mtu akikulia huwa ile balighi, ile bulughi, kule kubalighi humpeleka mbio, taka kunena tu yeye. Soma mwanzo, makinike, ujue hichi utakachokisema ni kipi. Hakuna katika sharia hatufai kuleta dhikri, la, bali dhikri ndo kitu muhimu sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari moja aliulizwa masala kama haya, ya Rasulullah, ayul mujahidina ahabbu lillah, wenye kupigana jihadi anayependekeza kwa Mwenyezi Mungu ni nani? Akasema aktharuhum lillahi dhikra. Hata kwenye jihadi yule anayemtaja Mungu sana ndo anapendwa kuliko yule ambaye atia story na kufikiria hili na hili. Wewe kwenye jihadi utakana dhikri, wewe msikitini uletee dhikri. Mule mmoja siku moja asema, lakini Mwenyezi Mungu ametuambia fa idha qudhiyati salatu fantashiru. Mzuri sana, naam, kweli, fantashiru fil ardh wabtaghu, maliza kisha wadhkurullaha, tena wadhkurullaha, sio wadhkurullaha tu, wadhkurullaha kathira. Wewe huwezi kumtaja kwake, utataja kwako, unawazimwe. Wewe kwake huna nafasi ya kumtaja. Wewe hapa msikitini uko na hukuwa na nafasi ya kumtaja Mungu hapa, utamtaja dukani? Usiteze watu shere, usifasiri Qur'ani utakavyo wewe. Fa idha qudhiyati salatu ni rukhsa, si amri. Manake mwanzo umekatazwa kuuza huko bwana. Idha nudiya lisalati min yawmil jum'ati, nenda msikitini, acha kuuza uza. Ukimaliza rudi ukauza, rukhsa, hujalazimishwa uende dukani. Sasa wale watoka msikitini wakaenda kula pilau majumbani, wamekhalifu aya.
Manake Mwenyezi Mungu akwambiaje? Fasau ila dhikrillahi wadharul fa idha qudiyati salatu fantashiru wabtaghu, manake kafanyeni biashara. Mbona nyinyi hata nyumbani mkala pilau? Fasiri Qur'ani ilivyo, angalia muktadha alhali ulikuwa ni nini. Kwa hiyo sunna baada ya swala si kuswali sunna. Sunna baada ya swala ni kumtaja Mwenyezi Mungu. Sijui imefahamika hapa? Sijakataza, mimi najua kuna watu hapa akimaliza tu inuka, lakini jua usiitakidi hilo lifanyalo. Salamu alaikum warahmatullah, salamu alaikum warahmatullah, umeinuka kuswali raka mbili za baada ya dhuhuri, sio sunna. Huku ni kinyume na sunna. Sunna mwanzo lete adhkari, astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, Allahumma inni ala dhikrika wa shukurika wa husni ibadatik. Ulete ayatul kursi Allah, mpaka umalize hizi, ndo sasa umemaliza, inuka usali sunna. Hey, salamu alaikum, ule umeinuka mbio, halo kwa mpa hii sunna hiyo ni nani wewe? Hiyo sunna umeitoa wapi wewe? Hatuifanyia mambo kiakili yao tu, katika shaka iona yeye.